E bwana, mambo vipi? Karibu tena tuweze kupashana na kupeana zile habari ama tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipite basi na habari zetu. Basi nakomba tugusa neno subscribe. Ukisha subscribe tu basi kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo ili usipitwe na habari zote za kiusajili. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, hivyo habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi hapa hapa kwa kugusa neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe, basi unakaa mkao wa kula kila habari ambayo sadondosha humu ndani, hususan maswala ya kiusajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa, alafu kae tu mkao wa kula habari zote ambazo tunadondosha humu ndani basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, hivyo mambo ni mengi, nani kaingia, nani katoka, nani kaachwa, bali hapa hapa ndipo unapata hizo habari moto moto za kimichezo. E bwana, nina tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15 kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo mambo ni mengi bwana, mambo ni mengi bwana, wachezaji kadha wa kadha ama vifaa vingi vikihusishwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana, taarifa ninazo ni kwamba zinaeleza kuwa Simba na walikuwa wanamfukuzia kiungo mshambuliaji wa klabu ya Orlando Pirates na pia ni raia wa DR Congo na si mwingine, huyu ni Karim Kimvuidi ambaye amemvutia kocha Fadlu Davids ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba amevutiwa na Karim Kimvuidi ambaye anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini. Simba wamelazimika kutafuta kiungo mshambuliaji mwingine baada ya uwezekano wa Fabrice Ngoma kuondoka katika dirisha dogo la usajili ukiwa ni mkubwa. Hivyo Simba wamejiandaa kupata mrithi wa Fabrice Ngoma ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na macho ya Simba yametua pale katika klabu ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini wakihitaji saini ya Karim Kimvuidi kwa ajili ya msimu wa 24 na 25 kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo Simba wamebisha hodi katika klabu ya Orlando Pirates kuhitaji saini ya Karim Kimvuidi ambaye atakuwa mrithi wa Fabrice Ngoma kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinaeleza kuwa Simba na Al Hilal ya Sudani tayari zimewasiliana na wakala wa kiungo wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini Karim Kimvuidi kuulizia upatikanaji wa nyota huyo wa Kikongo. Piramidi ya nchini Misri pia na yenyewe ni miongoni mwa timu ambayo inahusishwa na kuiwinda saini ya kiungo huyo raia wa DR Congo mwenye umri wa miaka 22 tu, huku wakitaka kumsajili moja kwa moja hao Piramidi. Inaelezwa kuwa Orlando Pirates wanataka kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo, wakiamini kuwa umri wake bado ni mchezaji anaweza kuwasaidia hapo baadaye. Basi hizi ni taarifa kutoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kunako klabu ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini. Ni kwamba Simba wanamhitaji Karim Kimvuidi kwa ajili ya kuziba pengo la Fabrice Ngoma ambaye huenda akatimka katika klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili, huku Simba wakimpa Ofa Fabrice Ngoma mwaka mmoja, lakini Fabrice Ngoma yeye anahitaji miaka 2 ili kuendelea kusalia hapo katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba huenda wakaachana na Fabrice Ngoma, na jicho la Simba liko basi katika kiungo huyu wa klabu ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini ambaye ni Karim Kimvuidi, huku Al Hilal pamoja na Piramidi pia nayo zikiingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kumhitaji Karim Kimvuidi kutoka katika klabu ya Orlando Pirates kwa ajili ya kumnunua, lakini Orlando Pirates wao wanahitaji kumtoa kwa mkopo na si kumuuza Karim Kimvuidi, na huku akiamini ni bado kijana mdogo miaka 22 tu, huenda wakamuhitaji hapo siku za baadaye, hivyo wanahitaji kumtoa kwa mkopo. Hivyo Simba imeingia katika kinyang'anyiro hicho na Al Hilal ya Sudani pamoja na Piramidi pale nchini Misri kwa ajili ya kuiwania saini ya kinda huyo kutoka DR Congo, na si mwingine huyu ni Karim Kimvuidi mwenye umri wa miaka 22 tu. Simba wakimhitaji Karim Kimvuidi kwa ajili ya kuziba pengo la Fabrice Ngoma ambaye inasemekana ni 50-50 ama 50-50 kusalia hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wapo katika mipango ya kuinasa saini ya Karim Kimvuidi kutoka na klabu ya Orlando Pirates kwa ajili ya kuziba pengo la Fabrice Ngoma kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni stori ama ni tetesi kuelekea dirisha dogo la usajili, ni kwamba Simba wametua katika klabu ya Orlando Pirates na kwa sasa wapo katika mazungumzo na wakala wa kiungo huyo Karim Kimvuidi kutoka katika klabu ya Orlando Pirates kwa ajili ya kumsajili katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hii ni moja ya sababu ambayo inafanya Simba kuingia sokoni kutokana na kupata mbadala wa Fabrice Ngoma ambaye anaonekana huenda akaondoka katika dirisha dogo la usajili la Januari. Basi hii ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili ambao tarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo mambo ni mengi bana, hivyo gusa tu neno subscribe na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.